Hilo bwana wote tunafahamu. Na wewe kama unavyosema mwenyewe, kumbe unalifahamu kwamba wewe umeachishwa kazi. Na umeachishwa kazi kwa sababu ya uzembe wako.
Kwa hiyo Tito, mimi kuhamasisheni nyinyi kudai haki za wafanyakazi nimefanya kosa?
Haki haidaiwi vile. Haki ni procedure. Wewe umehamasisha mgomo wa wafanyakazi zaidi ya 100 tuandamane sisi. Kwa kukuunga mkono wewe kwa uzembe wako. Hivi hivi, eh?
Tito,
Just imagine nani anaweza kufanya ujinga kama ule? Hukufuata sheria kuhamasisha watu. Ndio maana hata mimi sikukuunga mkono. Lakini anyway tuache hayo.
lakini pamoja na hayo yote, ila mimi ile kampuni sitoiacha. Lazima nifikishe mbele za sheria. Lazima haki ipatikane.
Wewe huna uwezo. Kampuni ni ya mwekezaji ambaye serikali inapokea hela nyingi ya kodi. Wewe huna uwezo wa kuifikisha ile mahakamani. Kwa sababu gani? Hapo ulipo pesa huna. Wenzio wale kampuni ina wanasheria zaidi ya 20. Ile kampuni ni kubwa.
Lakini sheria haiangalii pesa.
Sheria ipi sasa?
Hii sheria unayojua wewe.
Mimi nasema hivi rafiki yangu Samu, pesa huna na hata ujio wako leo pengine japo la mwenyewe hujajieleza hapo. Unaweza kuta unakuja labda kuniuzia hii TV. Na hii TV ninavyojua mimi watoto wako Jessica na Nicholas walikuwa wanachezea magemu. Pengine unakuja kuniuzia mimi. Sijui, hebu niambie una kitu gani kipya?
Basi ngoja, uko mbali sana umeenda. Ni ule mwendelezo wa kusema mimi nimepigika, hali mbaya. Hii TV mimi naiuza. Na kuiuza huku lengo langu nipate kodi. Yaani nanyanyasika Tito pale nilipo. Maji kweli hapo shingoni.
Bei gani unauza hii?
Bei unajua bei za flat Tito, kuna 700,000, 600,000. Sasa utaangalia katika hizo.
Sasa kuna 700,000, 600,000. Sasa rafiki yangu 600,000 7 unayo mikononi. Kweli? Unakuja kuniuzia mimi 600,000, 700,000. Hiyo ni bei ya dukani ndugu yangu. Wewe unaniuzia bei ya dukani, eh?
Sasa lakini flat ndio maana nakwambia hivyo.
Hiyo bana mimi nitakupa 100,000 hii TV. Nitakupa 100,000.
100,000. Kitu cha 600,000 Tito unipe 100,000.
Hebu sikiliza bana, mimi nitakupa 150,000. Yaani hiyo laki ndio hii TV gharama yake. Hiyo 50,000 hiyo, 50,000 nakupa mimi kwa sababu ya swaiba yangu. Kwanza kiukweli yani haikuwa kwenye budget ya kununua TV. Wewe mwenyewe unafahamu TV zangu mbili flat. Na hii TV hata nikikuitia mwanangu hapa, nikikuitia Collins, aje hapa Collins, hii TV hawezi kuikubali. Nataka hii nitawafungia mabinti zangu kule jikoni. Watakuwa wanapoteza poteza muda. Anyway, nitakuongezea shilingi 50,000, chukua 150,000.
Tito. Hebu angalia mimi rafiki yako na tumetoka mbali ndugu.
Ah, basi sikia Sam, tumalize mzozo.
Nifikirie basi. Mimi sijafika huko. Ila sasa nataka kidogo Tito niangalie ndugu yako.
Sikiliza bwana, nenda nayo ndugu yangu, pengine unaweza kupata mdau huko. Utapata mdau utamuzia hata milioni.
Tito.
Maana unaona kama mimi nakukosesha riziki.
Basi Tito chukua.
Ah, sio basi, nenda bwana.
Sasa Tito, sasa hivi utampata nani ndugu yangu?
Utampata tu mnunuzi.
Mimi nimekuletea ndugu yangu. Kwanza unaweza ukashangaa nikaeka kama vile bondi, unaweza akapiga akapata kazi
Okay. Haya, poa, nitakupa 150,000. Lakini vile vile kuwa makini na ile nyumba.
Mimi nishaambiwa ni yangu ndio maana.
Hata kama ukiondoka, jaribu kutafuta nyumba ya kiwango cha chini kulingana na
Da, mke wangu ndani ya ukaliki. Kichwa kinauma.
Ndio maana nilikuacha mume wangu ulale.
Da. Mimi nafikiria ila 150,000 kweli tutapata chumba?
Bora hayo mume wangu, tafuta uswahilini utapata chumba. Hapa tunadaiwa 500,000. Si bora hata uende tu huko uswahilini.
Unajua Tito mshenzi sana. Tito akulipa mimi 150,000 kweli?
Ndio hivyo mume wangu binadamu.
TV ya 700,000 mtu ananipa 150,000 kama sio rafiki yake.
Ndio uone mume wangu. Se. Ndio uone binadamu.
Yaani kasahau yale yote ambayo nimemfanyia wakati nipo kazini. Nilikuwa namsaidia Tito. Na mimi ndo nimepigana mpaka kapata cheo.
Ndio binadamu mume wangu.
Ngoja nikajiandae hapa nikaoge maana mwili wote una jasho. Kwa hiyo ndo Manzese.
Mume wangu huko huko maana ndo nasikia vivyo ndo bei rahisi.
Ila mwanangu tutarudi tena huko.
Huku unarudi ndugu yangu.
Kuna kona nyingi.
Huku unarudi, mbona ushafika huku?
Na vipi kuhusu maji kwa ingi?
Ah, maji nategemea na mazingira, lakini swala la maji kwenye nyumba hii kaka sahau.
No. Kondo kipi sasa?
Ah, chumba ndio hiki.
Hiki hapa. Bondeni sana inakuwaje?
Ah, mabondeni kutokana kimazingira na pesa yako inavyodai ndugu yangu. Vyumba vizuri vipo.
Kondo bei che hapa.
Hapa bei che.
Au sio?
Karibu ndugu yangu.
Poa. Ukiona ndugu yangu? Sio kibaya.
Ndio.
Sio kibaya.
Ah, na mimi pia nashukuru kwa sababu ndio kazi yangu inaendelea kupendeza. Na hii nyumba ikifikia hatua kwamba bwana mimi nahama, ujue hiyo nahamia kwenye makazi yako binafsi.
Eh bwana, kweli?
Yeye ndugu yangu.
Kwa ina baraka zake.
Ina baraka zake nyumba, sio ya nchi hii.
Ah, mwanangu nitashukuru.
Ndugu yangu, na hivi ninavyokupanga hivi, Harmorapa unamsikia wewe, Harmorapa huyo. Harmorapa katokea hapa.
Yule mzee wa kike.
Harmorapa huyo. Sasa mimi nikudanganya nini ndugu yangu? Katokea hapa Harmorapa.
Ah. Kiboko ya mabisho.
Kiboko mabisho.
Mimi najua nyinyi madai nasikia waongo sana.
Amna sote.
Sasa mwapo atoke hapa kweli?
Tena katokea mlango ule pale ule.
Ni pale.
Katokea Harmorapa mule. Na kuna jamaa mmoja wa kuitwa Kudevela, jamaa mmoja mwao wa kusini huyo. Alafu meno yake hayana ushirikiano kwa chema taka. Katokea hapa lakini sasa yupo hapa hapa, sasa yupo kwenye makazi yake fresh, magadi nini fresh.
Hapa hapa. Bana mimi kichwa kinawaka moto hivi. Sawa? Mimi nataka kesho tu niingie hapo.
Sawa sawa.
Sasa sijajua utaratibu wa kodi si shilingi ngapi kwa mwezi.
Au vipi? Ah, kodi hapa shilingi 25,000 kwa mwezi. Huyu bwana huwa anaanza na miezi 6 kuchukua kodi. Miezi 6, lakini ukilialia sana kutokana na mazingira yenyewe hakuna siyajua maisha tunayoishi sasa hizi mpaka 4 anachukua.
Mitatu hivi atachukua.
Atakubali wewe mwenyewe una rangi ya mtume na wewe mwenyewe afu rangi kama yako, kama mnaendana mtaivana tu, anakubali kwanza kitu gani?
Sasa anachukua nani hizo hela?
Yuko hapo bombani tumpitie, tumempita pale ila sikutaka nikuonyeshe.
Au sio? Kwa hiyo alipia nini anakubali miezi mitatu.
Wewe unaenda kumpa hela fresh tu unaingia.
Odi. Mupo au ndio dharau? Mimi nashindwa kuelewa. Ah, mupo. Sasa ina maana kimya hii ina maana hamnisikii, ndio kudharauliana au ndio mnapeleka mwendelezo gani?
Shikamoo baba.
Ndio umeiona ya thamani sana.
Hapana baba, sisi binadamu lazima tujuliane hali asubuhi asubuhi kama hii baba. Eh?
Kichwa kinanivurugika kwa sababu nyinyi mnakuwa wasumbufu. Kwanza nataka kujua mumeo yupo au hayupo? Nakuuliza wewe, mumeo yupo au hayupo?
Yupo baba.
Kwani nani asubuhi asubuhi? Shikamoo.
Sawa, haina shida. Lete mstakabali wa jambo langu bwana. Limekaa katika sura gani? Limekamilika au halijakamilika? Maana leo sitaki chochote, sitaki habari zozote.
Hivi kumpa mtu siku tatu atoke ndani ya nyumba ni sawa kweli? Hiyo ni haki? Mzee umetumia makosa sana. Leo hii hapa nimeachishwa kazi basi mzee wangu ndo umefanya ndo mpira basi unaopiga tu vile tunavyotaka. Miezi miwili tu imepita ndo basi imekuwa tatizo.
Unamuona mumeo alivyokuwa na dharau?
Sio dharau.
Unamuona mume alivyokuwa na dharau?
Sio dharau baba, sio dharau babangu.
Anapanda juu kabisa na nikalipia mimi. Nasemaje? Nataka nikueleze moja. Juisi haipashwi moto. Na mimi kwenu nimekuwa kama juisi, nilikuwa baridi. Mkisema hivi sawa, mwezi wa kwanza sawa, mwezi wa pili, huu unakwenda watatu. Ni uvumilivu mkubwa. Waungwana uvumiliana japo wanaumizana, lakini sasa maumivu kwa upande wangu peke yangu, ili mimi nimeshindwa kulivumilia. Imewezekana leo, iwezekane. Haikuwezekana, nataka leo safari.
Kwa mzee, hebu sikiliza.
Tafuteni pa kwenda bwana, tusisumbuane.
Mzee, tumeishi vizuri hapa ndani. Sawa. Wewe unapopangisha nyumba wewe ni mfanyabiashara, huna tofauti na yule anayeuza nyanya pale sokoni. Sawa, hebu angalia wale nani pa wafanyabiashara. Ukienda kunyoa nyanya hata mafungu matano anakuongeza. Leo mimi nakulipa kodi ya mwaka mzima mzee wangu, miezi 6, mwezi tu mmoja miwili imepita, basi ndio imekuwa kwako hapa kaliki humu ndani. Miezi miwili tu imepita mzee wangu. Na mwaka wangapi nimekaa kwako? Mara ngapi umekuja kwangu na matatizo na nimekusaidia? Leo hii mzee, yaani malipo yangu ndo unanitoa ndani ya siku 3. Kweli ni sheria hiyo, ni haki?
Kuna ili ambalo umelizungumza la kusema sijui kuongezea, sijui kufanyaje, sijui ulinisaidia sana wakati una kazi. Sasa kama ulinisaidia, kwa nini usijisaidie? Kama una akili timamu, kwa nini usijisaidie wewe mwenyewe? Ukajenga kibanda chako, ukajikwamua au ukajinasua. Eh? Leo bado unakaa afu eti nikusaidie, mimi nauza nyanya.
Hivi mzee, hivi wakazi wote wa Dar es Salaam kama tungeamua wote tujenge Dar es Salaam ingekuwaje? Tungepita sisi? Sasa
Sasa usijenge Dar es Salaam, uko kwenu ulikotoka vijijini hakuna maeneo huko.
na mpangaji angekuwa nani?
Kwa nini usikae huko?
Hili ni jiji. Ndio maana unakuta tafsiri ya jiji maana yake ni mkusanyiko watu kutoka vijijini kuja hapa. Sasa leo huwezi ukaniambia mimi nikajenga hata kijijini. Kisa tu nimepanga kwako. Mzee wangu mimi umenivunjia heshima. Wewe hujajenga kijijini.
Mimi nimewahi bwana, mimi si mzee wa mjini.
Ah, sasa usiniambie mimi nikajenga kijijini. Alafu mimi mzee nimesoma, mimi nashangaa tu kwa unavyonizalisha zalisha tu kwa hivyo vikodi vyako.
Mzee wa mjini.
Wewe hii tu mimi nimepita miezi miwili, nimekulipa mwaka mzima. Miezi miwili tu imepita mzee wangu unashindwa. Unashindwa kunivumilia. Mzee wangu unanikosea, alafu unanivunjia heshima mzee wangu. Sijai hata siku moja mimi kukosea mzee wangu. Lakini nasema umenivunjia heshima.
Nasema waungwana uvumiliana japo wanaumizana, lakini kwa hili nimeshindwa kuvumilia. Hatuumizani yani wewe ninapokukabidhi eneo langu ina maana nimekuvumilia. Na wewe unaponikabidhi umenivumilia. Waungwana tumevumiliana. Lakini sasa wewe unataka nikuvumilie wewe tu, mimi ushindwe kunivumilia ili mimi nimeshindwa.
Sasa kwa hili
Mama, unaona mumeo anavyokuwa mkali namna?
Hapa hata baba, hata kama ni hilo.
Unamuona anavyopandisha?
Nishakwambia tutajitahidi babangu. Mbona baba unakuwa usio muelewa lakini?
na hili swala mimi nitakuchukulia wewe hatua kwa sababu umevunja sheria. Mpangaji kama mpangaji hawezi akatolewa tu hivi akapewa ndani ya siku 3.
Hiyo juu yako. Huko ndio kwenye vifungu.
Na kupeleka mahakamani.
Afungwe mtu bila sheria.
Huwezi ukamtoa mtu ndani ya siku. Mzee,
Mama, unaona mumeo anavyokuwa analeta mambo ya kiburi kiburi na jeuri.
sio kiburi mke wangu, sikiliza.
Ndio.
Mimi naenda kuchukua keli.
Ndio.
Sasa mzee sangania sisi tuondoke. Mwache nyumba yake. Ngoja mimi nikachukue keli tuondoke.
Sawa.
Lakini mzee mimi wewe nitakufunga na nitakushtaki. Kwa sababu huwezi ukamtoa mpangaji ndani ya siku 3.
Potelea mbali.
Sio unaweka tamaa mbele bwana. Yaani kuyumba tu siku 2 basi. Mzee wa namna gani? Hata busara huna.
Sasa mama, yale yetu ambayo nilikwambia vipi? Si nilikwambia, lakini
Yetu yapi? Mimi siwezi kumwacha mume wangu kwa sababu shida kama hizi eti nini baba wenye nyumba ndio mnatumia chance kama hii kuchukua wake za wenzenu.
we mwanamke gani unakuwa uelewi?
Siwezi, nishakwambia.
Hivi na mimi na wewe mbona unakuwa hivyo?
Siwezi kumsaliti mume wangu. Ati matatizo kidogo tu kama haya nimsaliti mume wangu.
Kwa hiyo bwana, mimi nipo hapa.
Ila mzee mimi nitakushtaki, nitakufunga.
Haina tatizo. Haya yetu mimi na wewe.
Mzee unakuwa una utu bwana, mzee gani?
Haya yetu mimi na wewe unayapandisha. Ungekaa bure humu.
Mke wangu mambo gani tena hayo?
Nimefanyaje mume wangu?
Sasa tumalize kazi ndio ufagie.
Sasa sinamalizia malizia tu hapa kidogo.
Ah, tumalizie bwana kazi, achana na masuala ya kufagia saizi.
Basi na umeshaanza.
Fresh vipi?